Sana mwanangu, masuala ya kiskuli skuli hivi.
Mm.
Mimi nakumbuka wewe si ulikuwaga bwege bwege, mimi ndo nilikuwaga mtata. Mimi nimekutetea sana wewe mwanangu. Nimekutetea sana lakini fadhila zako ndo mbovu. Hivi ndo kulipa fadhila vile wanasemaga, si ndio?
Mm. Mm.
Eh, kulipa fadhila ndo mbovu. Huwezi kulipa fadhila zangu. Mimi nimekutetea sana shuleni, nilikuwa mjinga mjinga. Natoka shule nilikuwa na vitambi mpaka leo bado na kitambi Jose. Ah, mwanangu.
Sasa ndugu yangu Kevin.
Nikikumbuka maisha ya shule mwanangu, da, kuna muda nachekaga sana. Kama nani ile kuna kipindi si ndio kamwambia yule mwalimu visheti, kuna mwalimu alikuwa kila akija shuleni anakuja na visheti yule.
Ah, eh.
Kuna siku sijui ndo kamtania kwa sababu masiala unayo toka zamani.
Hmm.
Alikucharaza.
Madam Kase yule.
Eh, Madam Kase visheti.
Ah. Sasa kaka, hapa tumepiga stori nyingi, lakini kuna kitu mi ninacho na nimepiga windo akili yangu hapa, nimeona bora nikushirikishe kaka.
Noma sana. Mm. Mm. Ah, mimi lazima nishirikishe, mimi si mwanao bwana.
Kushirikishe hapa nijue angalau na wewe unanipa madini gani.
Ila madini sina. Madini haya yanayochimbwa.
Eh.
We, sasa hivi ningekaa mimi kwenye kitofali. Sasa niko Ulaya sasa.
Ah, madini maneno tu ndugu yangu.
Ah, maneno.
Maneno tu.
Kweli maneno ya walimwengu mnakuwa mna modify eh?
Hapa
Kitu gani?
sema ukiachana na hao wewe ujue ujaja muda nyumbani kule. Njoo bwana uione familia bwana. Mi nipo pale.
Ah, mimi nitakuja ndo Jose, yaani kuiona familia inahitaji muda.
Mm. Mm.
Yaani familia na muda wake special, sio na kuropoka tu kwenda kuiona familia. Mwisho wa siku mtaisha kusalimiana uondoke.
Mm.
Lazima upange maneno, yaani kwamba ukikutana na familia ukae nayo chini uongee nayo, mcheke, mfurahi. Kama mtoto yupo anapigwa vibao anatumwa dukani.
Mm.
Ndo kama hivyo ndugu yangu.
Basi pale changamoto bwana, shemeji yako naishi naye pale.
Hapo changamoto nini sasa? Mm.
Amekuwa ananipa wakati mgumu sana.
Kwamba ununue gari au maisha hayo huna bado Jose.
Ah, sio kununua gari. Wewe mwenyewe unajua mishe zetu hizi za kukaa mtu mnachomelea na nini na nini na nini, mnagusa moto kila muda.
Welding mwanangu. Mm.
Kwa mimi kusema eti nakaa nalala hivi hivi siwezi.
Mm.
Kwa mimi nikitokaga kazini lazima nipite sehemu nipate hata chabuku, nipate kizima, sometimes napiga mzinga mkubwa nategemea na donei.
Ah.
Umeona? Sasa
Hayo muhimu hiyo hiyo, si unakuwa na boost ya akili ifumuke.
Ehe. Yaani imefikia stage
Unasinzia muda wote. Mm.
kulala bila kunywa siwezi.
Uwezi.
Umeona?
Mm.
Na sio kama nakunywa kwa ubaya, yaani nakunywa kutu ku maintain, lakini kila kitu mimi nampa.
Mm. Yaani kila kitu unamzingatia.
Yaani hela mimi nyumbani naacha nini, ila tu yeye anachoboleka ile mimi kunywa, kurudi nimelewa au akiniona mimi nakula mtungi.
Mm. Kula mtungi. Mm.
Hasa mwanzo nikaona labda anaona labda kutokana na ile hela pombe anaona labda itakuwa inabana matumizi. Kwa hiyo nikawa najitahidi sasa hivi mimi vitu vyake na visovu, sijui mambo ya saluni, sijui nini nini.
Ah.
Anataka nguo, kuna muda najiongeza naenda nachukua. Naona kama kuna nani juzi tu niliingia mitaa ya wapi Sinza huku.
Sinza nani Sinza.
Sinza sijui Sinza wapi pale kuna ule mwanadada ule mweupe hivi, kuna kipindi tulikuwa tunakaa kule ile nyumba ya mashariki.
Ah, nani uzama huyo?
Ehe, si ana duka
Ah, na duka kule kumbe. Du.
la viatu viatu na ana vinguo kidogo.
Vya kike kike.
Ehe, sasa mimi nilivyoona tu mtandaoni nikasema huyu jamaa mimi najuana naye.
Ah.
Au vipi bwana?
Zama. Zama mtu wa mtandaoni yule.
Ah, kanielekeza bwana, nikafika kweli bwana dukani kwake pale, nikachukua chukua vizawadi nikampelekea yule mwanamke.
Wife wako.
Lakini nimempelekea siku ile nilivyompelekea, na mimi nikasema ngoja nichukue huku zawadi mkono wa kushoto, mkono wa kulia nikabeba kibapa kidogodogo.
Kwa hapo yeye anataka nini sasa? Mm. Ah, wa kushoto zawadi kama yeye alipotokea huko.
Huku huku nikabeba
Huku mkono wa kuume huku. Wa kuume huku una changamoto nyingi.
bapa kusudi mimi nikishampa ile zawadi nikitulia zangu hivi nipige sana kwa na furaha.
Upige. Ambush.
Ilitokea ambush kubwa.
Du.
Yaani ugomvi ukawa mkubwa.
Mwa sasa uje ulewe hapa hapa nyumbani sijui na nini nini, hivyo viatu vyako kwanza chukua. Umenunua wapi? Nimenunua kwa Zama Classic Shoes hizi. Ah, huyo Zama mwenyewe atakuwa kelele kibao.
Ah ah.
Ah, sasa najiuliza huyu anataka nini? Eh?
Kwa hapo wewe mwanangu ulivyochekecha akili yako, maneno yake jinsi anavyoshauti na viatu kuvikataa hivyo vya Zama Classic Store sijui na hizo nguo nini kuzikataa.
Mm.
Kwa hiyo umezichoma moto, umezirudisha au umemsusia? Na umeweka ndani.
Ah, mi niliziweka ndani na atavaa tu, atavaa tu.
Sawa, tutajua jinsi gani ya kuzisolve hivyo vitu.
Mm.
Ilibidi visichome moto. Sasa akapata hasira akachoma moto.
Hawezi.
Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo yeye ana mind kiasi hicho. Amechoka kukaa na wewe, anataka aondoke.
Hataki mimi nilewe.
Hataki wewe ulewe.
Eh.
Sasa atakuwa na itikadi ya kishamba huyo. Umesikia Jose?
Mm.
Huyo atakuwa na itikadi ya kishamba.
Sana najiuliza au niache.
Kwa sababu gani? Unaachaje pombe babu? Utakuwa na starehe gani wewe? Utakuja kuwa upinde? Wewe utakuwa na staili gani?
Mm.
Eh? Utakuja kuwa upinde mwanangu. Bora hivi hivi tunavyokata gambe tunalewa mwanangu, ni time moja ile kiumeni.
Mm.
Unajua umeona nani? Yaani mtoto wa kiume peke yake ndo anaweza akalewa tika tika yani.
Mm. So mwanamke.
Eh, sio mwanamke. Mwanamke hawezi kulewa hivyo. Kwa hata wale upinde wale hawezi kulewa hivyo.
Mm.
Upinde yenyewe akilewa hivyo inakopojao. Sasa wewe mwanangu unaenda kwenye maisha. Mimi hapa cha kukuambia mwanangu, sikiliza kitu kimoja. Wewe mtupe.
Mm?
Huyo mtupe. Yaani mwambie aende kwao, mchukulie vitu vyake hivyo vipi alivyovinunua, uwe mwambie amsha aende kwao.
Mm.
Kwa sababu gani ujue hawezi kukuachisha wewe pombe kifofo kama hivi. Kifolena hiyo. Alafu umesikia mwana, imagine au vipi?
Mm.
Umeona ukimtupa unaweza tukapata mwanamke yote kwa sababu wanawake walevi wapo bwana.
Yeah.
Tunaweza tukaenda Ubanda. Ubanda tunaweza tukapata mke Ubanda. Ubanda si unaujua wanapokata vikali.
Anapapata eh.
Pale tunapata wanawake pale na sehemu nyingine umeona kwanza wanawake walivyo. Unaweza kukuta mwanamke classic mzuri, anavaa vizuri na pombe anakunywa. Hata wanawake waliokuwa maofisini huko kwenye maofisi makubwa makubwa wanavaa suti vizuri, yani wanakunywa pombe.
Mm.
We nani usinywe pombe babu? Na pombe yenyewe kwanza ilivyo kama una mawazo inakutoa mawazo kwa muda ule, inakupa mawazo mengine mapya.
Mm.
Sasa ukisema unaacha pombe, mwisho wa siku ndo utakuja kumpiga yule, muumize, muue, upate kesi. Kwa sababu kama utumii hivyo vitu akikuuza wapo.
Kwa hapo dawa kumtafuta anayekunywa pombe.
Kama tunaanzia Ubanda sasa hivi mimi nakupeleka. Kama unamtupa sasa hivi tumtupe twende Ubanda. Tunakaa pale Ubanda tunakata kikali cha 2000. Kikali cha 2000 ni sasa kana milioni 2 tunaitumia baa kwenye Ubanda.
Mm. Mm.
Mwanamke yote ana data ninavyokuambia.
Sasa wewe utakuwa una buku hapo.
Buku mimi nina na sio buku, nina 5,000 hapa, nikitoa 5,000 napata chumba kibao.
Emu tuchukue ndogo kwanza tujue tuna discuss vipi.
Ndogo.
Eh.
Kwa hiyo mkeo unamtupa au unamwaga?
Aninywe kwanza afu
Unywe kwanza afu ndo upate maamuzi ya kufanya. Huwezi kupata maamuzi ya kufanya kwenye mtungi. Yaani hapo sasa unapoza stress.
Mm.
Yaani hapa sasa hivi ulivyokuwa komando hivyo, komando jide. Inabidi pale pale uende unamtolea macho wa wife. Kusanya kila kitu chako, mi pombe siache, amsha babu. Wanawake wanaokunywa pombe wapo hadi maofisini. Yaani wanawake wapo mwanangu. Mimi nakupia. Wewe twenzetu pale juu pale tukachukua hicho kidogo dogo tukate.
Kweli kaka.
Ila kabla ya kukata inabidi kwanza umwache mkeo mapema.
Mm.
Usipokunywa pombe utakuja kumpiga umuue.
Twende.
Shauri yako mwanangu, tunaweza tukaleke.
Shauri mzuri.